إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة. وصلي وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كان يزيغ قلوب فريق منهم، ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه، ثم تاب عليهم ليتوبوا، إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أيها الحاضرون, katika mukaddima niloanza sasa, kibarul ulama wanamsifu mtume wetu Muhammad, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa. Mtume wetu ni mtume ambaye amepewa nguvu za Nabii Allahi Musa. Nabii Musa alikuwa shadid, alikuwa na uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10 na ziada, lakini historia inaonesha wadakhala fil madina hina ghaflatin, aliingia katika mji Nabii Allahi Musa, fawajada rajulain yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi. Alipata kuona watu wawili wakipigana, huyu ni wake na huyu si wake. Fawakazahu Musa faqada alayhi, kuamua akampiga Nabii Allahi Musa yule adui wao dharba wahida. Fawakazahu Musa faqada alayhi mayita, ngumi moja tu au pigo moja tu akawa ameua mtu. Ina maana ngumi moja ya Nabii Allahi Musa ilikuwa ni sawa bin sawia na ngumi za watu 10, mtu mmoja peke yake. Bwana nguvu. Na nguvu hizi alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad. Katika vita vya Khandaq, sahaba walishindwa kulivunja jiwe. Bwana Mtume akasema ana nazilun, mimi ndo wake. Akashuka akapiga kidogo tu, likapasuka vipande na kutoa cheche kwa nguvu alizokuwa nazo, na akautizama mkono wake wenye nguvu, akasema inshallah tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Na maguvu aliyokuwa nayo Bwana Mtume wa shafaqata Harun, hata huruma, upole wa Nabii Allahi Harun amepewa Bwana Mtume. Nabii Harun alikuwa mpole, na ndio maana watu wake walikuwa wakimpenda sana. Hata siku moja Nabii Allahi Musa alikuja kumkunja Nabii Allahi Harun ndevu zake nyingi, akimkemea, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu. Bani Israeli wanafanya vitu kama hivi, Huji kuniambia mpaka wanaabudia sanamu la ndama? Huruma zako zimevuka mpaka Harun. Naye akamwambia, yabna la ta'khudh bilihyati wala bira'si, nilikuwa nakusubiri uje tuamue, ningekufuata mambo yangekuwa mabaya zaidi, na niliogopea kuwatenganisha na kuwafarikisha Bani Israili. Wa iqdama Daud au wa azmata Suleiman, hata ule utajiri hiba ile ya Nabii Allah Suleimani pia mtume alipewa. Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, unaonaje hii milima tuihaiwilishe, tuibadilishe iwe dhahabu upate kutumia? Bado hajakubali bwana mtume, akasema uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah, mimi nataka niwe mtume, mara nyingine nabaki na njaa nipate kumkumbuka Mola wangu, na mara nyingine nipate kushiba nipate kumshukuru Mola wangu. Khayyarani Allahu an akuna malikan wa nabii, Mwenyezi Mungu alinipa chansi nichague niwe mfalme na utume ndani yake, au an akuna abdan wa nabiyya, au niwe mja tu wa kawaida na niwe mtume. Laqad ikhtarahtu an akuna abdan wa nabiyya, mimi mwenyewe nikachagua niwe mtu wa kawaida simple, sina makubwa, sina mali, lakini niwe nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tawadhu ya bwana mtume, na angekubali angemshinda Nabii Allah Suleiman. Suleimani hakuwa na milima ya dhahabu. Wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub balagha al-ula bikamalihi kashafa duja bijamalihi wa azmati jamia khisalihi sallu alayhi wa alihi. Iqdama Daud, hata ule ushujaa na uhodari na nguvu za Nabii Allah Daud bwana mtume kapewa. Kana yatakaddamu aljaish, mara nyingine bwana mtume alikuwa akilitangulia jeshi, hakuwa muoga katika vita kwamba anatoa amri, alikuwa yeye ni wa mbele. Mpaka Sayyidina Ali asema fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltakaina bi rasulillah, watu wakielekeana kwa silaha vitani, wajhan biwajh, face to face, sisi wote watu maarufu tunajificha nyuma ya mgongo wa bwana mtume Muhammad.
Wallahi ma raaina ashja'u nnasu min.
Hatujapatapo kumuona mtu shujaa wa watu kama bwana mtume Muhammad. Na ukiwaambia Waislamu mtume alipigana, pia fikra zinakwenda mbali sana. Alipiganaje mtume huyu? Alikuwa mpole, mcheshi, mwenye huruma, harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Alikuwa akipigana mtume kwa sababu sehemu ya ukali alikuwa hataki maskhara, na sehemu ya upole anashuka kweli, alikuwa akijua kuyaamua mambo. Vita alivyopigana bwana mtume ambavyo vinaitwa ghazwa, ukisema ghazwa au maghaz ni vile vita ambavyo mwenyewe ameshiriki, vilikuwa ni 27. Kuna vita vinaitwa Furqan, Badr vya kwanza, kuna vya pili Uhud, kuna vingine Hunain, kuna vingine Bani Mustaliq, Bani Quraidha, kuna Handaq, kuna Muraisi' na kuna vita vinaitwa Tabuk. Na darsa yetu ya leo kuna kitu itakiwa tujifunze katika vita vya Tabuk, tutavieleza. Ama vita ambavyo Hakupigana mwenyewe, alituma jeshi. Hivi vinaitwa saria, vilikuwa ni vita 47, lakini alipopigana mwenyewe ni 27 katika vita vya Tabuk. Na vita vyote hivi vimeelezwa ndani ya Qur'an. Vita vya Badri vimesimuliwa katika suratu Anfal, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra. Vimeelezewa, vimeonesha na malaika walishuka, walipigana sahaba 313 au 314, alhasri 300 na kidogo. Vimesimuliwa ndani ya Qur'an. Walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain. Hata vita vya Hunain vimesimuliwa ndani ya Qur'an. Katika suratu Hashri, Bani Quraidha vimesimuliwa ndani ya Qur'an. Lakini pia vita vya Tabuk vimesimuliwa katika suratu Tauba. Na baadhi katika wafasiri wakasema Qur'anul Karim ina sura 114 katika uandishi, na bismillahi zipo 113, lakini ipo moja katika suratu Namli inasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Lakini hii Tauba ilikosa bismillahi. Baadhi wanasema hii haikuwa sura hii, ila ni silatun bima qablaha, silatun ayatun bima qablaha, ni kiunganishi cha sura iliyopita au aya zilizopita. Baadhi wanasema ni kiunganishi cha suratu Anfal, na ilishuka kwa ajili ya vita, ikakosa bismillah sura hii. Sasa tunachokitaka hapa, wa ala thalathati alladhina khulifu, aya hizi tumezisoma, alafu zikasema ya ayyuhalladhina amanu kunu ma'as sadiqin. Hapa ndo tunapopataka hapa. Vita hivi ndani yake alikuwepo Mtume, lakini haikutokea mapigano ndani yake. Ni vita ambavyo walikwenda watu wengi sana kutoka pale Hijaz kwenda mpaka Tabuk ni kilomita 300, na unapita hapo mpaka unafika kijiji kinaitwa Hijr, kimesimuliwa ndani ya Qurani, suratu Hijri. Yani Hijri masafatun baina Hijaz, ni sehemu ambayo Hijri alikuwa akiishi Nabii Allahi Saleh, na kisima chake, ina maana hii ni Madina ndugu zanguni, kiko pale. Wakad marra bihi nabii biman ma'ahu min almuslimin, Mtume alipita pale pamoja na Waislamu pale. Waislamu wakajaribu kuchota maji kwenye kile kisima cha Nabii Allahi Saleh, ama Mtume alikasirika akawakemea akiwaambia wamwage maji na vile vyungu wavipasue, kwa sababu hapo palishawahi kushuka ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu watu wa Saleh katika dunia kihistoria ni watu ambao peke yao walidai muujiza kutoka kwa Allah kwa mara ya kwanza, na hawakuuamini na waliupinga. Na ni tabia ya Mtume akipita zile amaki, ni sehemu watu waliangamizwa, uso wake unabadilika rangi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kitabu kile au katika vita vile walienda watu wengi, adadan kathira, wala tajma'uhum kitabun hafidh, wala huwezi kuwaandika katika daftari wale watu jinsi walivyokuwa wengi. Yuridu biajli dhalika diwani, kabidi wamtafute diwani ili kurahisisha ile kazi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asingemjua yoyote ambaye hajaenda katika vile vita kama wahai haukushuka kumtambulisha jinsi watu walivyokuwa wengi. Ilikuwa ni safari ya mbali, fi harrin shadid, joto kali. Na mara nyingi Mtume akikusudia vita, warra bighairiha, Anaelekeza huku, kumbe vita ipo huku, ili kuepusha munafiqun na mbinu za kivita. Ama vita hivi aliwaeleza live Waislamu, hakuna kificho, tunakwenda sehemu fulani. Kwa hiyo hapo hakuna udhuru. Mimi sikujua, kajua kama kawaida yake. Mtu mmoja anaitwa Ka'b bin Malik yuhaddith bihadithihi. Ka'b bin Malik alikuwa akisimulia haya maneno mwenyewe hina amia, kile kipindi alivyokuwa amepata upofu. Alipata upofu Ka'b bin Malik ukubwani mwake, akawa anasimulia jambo hili. Anasema Bwana Mtume alikwenda na Waislamu, walam aqdhi min jihazi shay'a, mimi nikawa sijajiandaa, nikasema nitamfuata. Msafara ukaondoka mpaka wakakaa siku kadhaa, walam yatamada bi, nafsi ikanchezea kidogo, sikurudi. Walam yadhkurni Rasulullah hatta balagha Tabuk, Mtume hajamkumbuka Kaabu mpaka alipofika kule Tabuk inda qaumi, wakati amekaa na askari wake akakumbuka Mtume sema, ma faala Kaabu, hivi Kaabu kafanya nini? Faqala rajulu min bani Salima, mtu mmoja katika ukoo wa Banu Salima akasema, najua kwa nini hajaja. Hasbuhu burda wa nadhara fi kitfai, Mtume Kaabu hajaja katika hivi vita kwa sababu juzi alipata pesa, alifanya biashara, kwa hiyo amenunua nguo, akawa anajitizama mbele ya watoto wake, wake zake, anajiproud, ndio maana hajaja katika vita. Akasema Muadh bin Jabal, bi'sa ma qult, maneno mabaya haya ndugu yangu unayoyasema kumchafua mtu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, sisi tunamdhania mazuri, wa dhannu almu'minina khaira, waumini daiman wa abada wanadhaniwa vyema. Fasakata Rasulullah, Mtume akanyamaza. Kaab akasema, nilivyoona sikwenda vitani, nikaikusanya familia yangu, nikawaambia wanipe rai ya uongo, azungumze uongo ili mtume akija asalimike na hasira zake. Asema fa ajma'tu kidhb, nikapata maneno ya uongo hapa, nikimchanganya atakubali mtume. Nilivyopata habari Rasulullah qadiman, ashaingia Madina, yuko msikitini, zaha anni albatil, ule uongo wote niloukusudia ule ukaniondoka wote, ukabatilika ule uongo, nikajua uongo hauniokoi. Fa ajma'tu bisidqin, nikaona nikusanye ukweli. Akaingia msikitini kawaida yake, anasali rakaa mbili kawaida yake, kisha anakaa na watu. Nikaenda msikitini, fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina rajula, wakaja watu wanafiki takriban 80 na kitu, wakaanza kumpa mtume habari za uongo. Ya Rasulullah, inna buyutana aura, nyumba zetu zilikuwa ziko uchi, bimaana nyumbani hakukuwa na mtu. Wama huwa biaura, Mungu akaambia wala si kwamba hakukuwa na watu. Inna amwalana wa auladana shaghalana fastaghfir lana, watoto mali kidogo zilituyumbisha, tuombe istighfar. Mtume haya haya basi, akawa anamtukana anamuita udhni, kisikio. Muhammad yeye ni kisikio, kila habari utakayompa yeye anaiamini. Kumbe wanamsifu mtume. Mungu akaambia kun udhunun khaira, kuwa sikio bora, sikio zuri kabisa. Thumma ji'tu, na mimi Kaabu nikasimama nikaenda kwa mtume. Nilipofika nikamsalimia, assalamu alayka ya Rasulullah. Fatabassama tabassuma almudghab, Akatabasamu, lakini smaili ya mwenye hasira nyingi sana. Si mtume akifurahi uso wake tunamjua, na akikasirika tunamjua. Thumma qala ta'al, akaniambia sogea hapa, wajlis baina yadayya, kaa kitako. Ma khallafak, kwa nini hujaja kujiunga na jeshi? Nieleze ukweli. Kaabu asema ya Habiballah, lau jalastu min ghairika min ahli dunya, ningekaa na mtu wa kawaida tu, si mtume si nani, mimi ningedanganya. Walaqad utitu jadala, mi fani yangu ni mshairi, ni msanii, yani shair, na maneno nikikupanga lazima ukubali. Nimepewa hoja
Na Mwenyezi Mungu, ulimi wangu ni mkali, lakini wewe ndio mtume. Sasa nakuambia, in hadathtuka alyawma hadithan kadhiban tarda alayya, nikipanga maneno
kudanganya, utanikubalia, urafiki wetu utaendelea. Walakinna Allaha sayuskhitani wala yushikanna Allaha sayuskhitani, nachoogopea Mwenyezi Mungu atanikasirikia sana, kwa sababu mahama kana uongo haufai. Wa in haddathtuka alyawma hadithan sidqan tajidu alayya, nikikuambia maneno ya ukweli na hakika utakasirika, lakini bora ukasirike, mimi nakuambia ukweli. Mali ya bi'udhur, sikuwa na sababu ya msingi, ubinadamu ulinipitia, lakini sikuwa na raha, nilikuwa kama na homa, natetemeka, nitakuambia nini? Kwa hiyo niwie radhi. Mtume ambia stop, usiendelee. Akatizama sahaba zake akaambia, amma hadha faqad sadaq walakin kum hatta yaqdi Allahu fik, ama huyu ameongea ukweli, lakini dhambi kubwa, kwa nini hukuja kuitetea dini? Sasa we nenda zako, usiseme na sisi hata salamu mpaka Mwenyezi Mungu atakapohukumu aseme kauli juu yako, jambo baya sana umetenda Kaab. Mmenisikia jamani sahaba? Naam, ni haramu juu yake kumpa salamu na kuzungumza naye, amri kutoka kwa Bwana Mtume. Mtume tafadhali, ndio Mtume kashafunga kauli, watu wote waambia kwa ishara, toka toka toka. Akasimama analia Kaab. Wale walonchongea Banu Salima wakaambia, ya Kaab bin Malik, wallahi ma adhnabta dhanban qabla hadha, hujawahi kutenda dhambi kama hii tokea uzaliwe, tokea tunakujua historia yako. Walaqad ajazta, na hoja zako umeshindwa, ukaleta uongo ukajitetea kama walivyojitetea wanafiki. Faqad kana kafa istighfar Rasulullah, ilikuwa ile toba mtume aliwaombea wanafiki na wewe ungeingia umo umo. Asema wallahi ma zala yuannibunani, wamenichongea lakini hawajaacha kunishawishi mpaka nikatamani kurudi nikadanganyie nafsi yangu, lakini asema la la la, inna sidqa yunji walkadhibatu yuhlik, ukweli unaokoa na uongo unaangamiza. Siendi. Hal laqiya ma'iya ahad, nimepatwa mtihani huu peke yangu au kuna wengine? Ambia laqiya ma'aka rajulan, wako watu wawili wamepatwa na mtihani huu na wameambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Na nilipotajiwa watu wawili hao nikaona innahuma uswa, ni viigo na wenzangu stashhada albadri, washapigana mpaka vita vya Badri, na mtu anayepigana vita vya Badri ana heshima kubwa sana. Tukaondoka tukiwa tumetengwa. Wale wenzangu ni Hilal Amiriji na Rabia, ni wazee, ni wakongwe. Staka fi buyutihima yabkian, walijifungia majumbani mwao wakawa wanalia tu. Ama mimi nilikuwa ndo mwenye nguvu, nikawa nakwenda kuishuhudia jamaa msikitini, nikimpata Mtume namsalimia, sichoki, salamu alaika ya Rasulallah. Kimya mpaka najiuliza, hata hariki shafataihi biraddi alayya salamu amle, Angalau midomo imetingishika, labda ananijibu salamu kwa chini chini, au narudia salamu alaikum, naona mdomo huo ameufunga. Nasubiri anasali wapi Mtume, akisali pale na mimi nasogea karibu yake, najipendekeza, wa usariquhu nadhar, alafu nampa ile macho ya wizi, namtizama kwa pembeni, pengine nami ataniona. Akigeuza macho kuntizama, tukigongana ile macho, a'radha alayya, Mtume anageuza uso wake. Nikaona ama kweli yuko serious, kahamaki bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuntu atufu fil aswaq, nikawa nazunguka masokoni, la yukallimuni, hata mtu mmoja za asubuhi hakuna. Yuko rafiki yangu ni best man, best friend, anaitwa Abu Katada. Nikaenda nyumbani kwake nikamsalimia, na nikamkuta anafanya kilimo chake, shughuli zake. Nikamwambia Abu Katada, angalau nimuulize kikao nakaliwa naambiwaje? Angalia ukweli unavyomgharimu mtu. Salamu alaikum Aba Katada, kimya. Nikarudia tena salamu alaikum, atakuwa hajasikia. Babu we, asalamu alaikum. Wallahi ma radda alayya salam, hajanijibu salamu, ananitizama. Nikasema hata huyu kanibadilikia. Nikamuuliza, afala ta'lamu anni uhibbu Allaha wa rasula, hivi we hujui mimi nampenda mapenzi makubwa Mungu na mtume? Ni mtihani tu. Kauli yake asema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume, Mwenyezi Mungu na mtume ndo anajua wenyewe unawapenda wenyewe au unaigiza. Haya ni husu. Akaondoka, hakuongea na mimi. Fafadat alayya, fafadat ainaya, nilitokwa na machozi. Hata tanakartu liya al-ardh, ile nchi ya Madina niliiona chungu, nikasema sio ardhi nilozaliwa hii, mimi si mtu wa nchi hii. Unajua kuna baadhi ya watu wakitengwa kutokamana na vituko vyao hata hawajali, lakini mwenye akili umtenge ama ni mtihani mkubwa sana. Kaabu alitengwa, akasema, akazunguka siku moja sokoni. Alipozunguka sokoni, idh nabtashi min Ghassan, mara akatokea muuza matunda kutoka nchi ya Syria, akawa anatangaza, man yadullu Kaabu bin Malik, haya ni nani anamjua Kaabu bin Malik? Watu hata kusema yule pale wanaogopa, wanaashiria tu, wewe si unamtaka Kaabu, angalia kule pembeni, si atuongei naye. Akaja, fajaani bikitab wa ana katibun wa aqra wa qari'un, akaletea kitabu au message au barua, na mimi alhamdulillah najua kusoma na kuandika. Kaabu alikuwa anajua kusoma na kuandika. Fatahtuhu, nikafungua ile message kuisoma ujumbe wake unasema an'am sabaha, yani mun'am sabaha ni kama shikamoo za leo, an'am sabaha. Amma ba'd, baada ya salamu hiyo, laqad balaghana anna sahibaka laqad jafak fata'alu nuwasik, tumepata ripoti sahibu yako Muhammad eti kakutenga, hakutaki, hana mpango na wewe, akatia maneno mabaya. Mungu hajakuumba udhalilishwe, si tunajua thamani yako. Fataalau, sogea huku kwetu, nuwasik, takusogeza hata sehemu za mawaziri, we njoo. Huyu alikuwa mfalme na anamjua Kaabu ni mshairi, na wafalme wanapenda washairi. Angekuwa mimi na wewe, hiyo barua ingekuwa mtaa mzima. Umeona, si ajifanye hanitaki, mambo yangu nahitajika wallahi everywhere. Kwa heri Muhammad. Akaichana akaingiza katika tanuru, akasema ashaddul bala, yenyewe imeongeza mitihani. Akasema nikalia sana, nikamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alislamu ni'matul kubra wal uzma, Uislamu ni neema kubwa na ni neema tukufu na ni dini ya mitume wote. Waman yabtaghi ghaira alislama dina, na atakayekamata pasipokuwa Uislamu hakubaliwi chochote, atakuwa mwenye hasara akhera. Mpaka leo natengwa na mtume ya Allah, mpaka naitwa na makafiri. Ikawa siku ya 40, fajaa Faris, Akaja mpanda farasi nyumbani kwangu. Alipofika pale mpanda farasi, Kaab, wainaka Kaab? Nikasema vipi, tushasamehewa. Alipokuja hakuna hata salamu. Akaniambia i'tazir imra'atak, naomba ujitenge na mkeo. Nikamwambia utalikuha au madha af'al, nimpe talaka au nifanye nini? Hataki hata kunielewesha vizuri. Akaambia la taqrabaha, sijakuambia umpe talaka mimi, hakuna kufanya tendo naye. So kipindi hiki kilikuwa na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, mnaweza mkapata kizazi kibaya sana kilichoiasi dini. Akasema balaa zikazidi. Nikamwambia mke wangu nenda kwenu. Fajaa imraatu Hilal, fajaat imraatu Hilal, akaja mkewe Hilali katika wale wawili walioambiwa kama mimi. Akaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, inna Hilal, hakika mume wangu Hilali sheikhun kabir, ni mtu mzima amechoka, nikiondoka kwetu hakuna wa kumhudumia, naomba unipe ruksa nimhudumie nisiondoke. Mtume akamruhusu, ambia lakini msitende tendo la ndoa naye mpaka Mungu arizike. Watu dada zake Kaabu akamwambia, na we kaombe ubaki na mkeo, unaona mkewe Hilali karuhusiwa. Akasema we wenzangu ni wazee, mimi ni kijana, Mtume ataniambia nini? Hamna cha kuomba, we mke wangu, we nenda tu. Nikawa naishi peke yangu kabisa. Ilivyofika lailatu 50, siku ya 50, katika hali ile ngumu na nzito, alfajiri nilivyoswali sala ya alfajiri, fajaa faris, akaja mpanda farasi siku hiyo akiwa anasema kwamba ibshir ya Kaab, abshir, furahi we Kaab. Fakharajtu sajidan shakiran lillah, nikaporomoka kusujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikajua tayari mbingu imefunguliwa msamaha kwetu sisi. Nikaenda mpaka kwa Bwana Mtume, na Mtume akifurahi tunamjua, nikamkuta uso wake ka Lailatul Badr au kalqita alqamar, kama kipande cha mwezi. Nikamkuta mumbasitul wajhi mubtasimun, mkunjufu wa uso mwenye kutabasamu. Na akaniambia Mtume, leo umepata kheri hujawahi kuipata tokea kuzaliwa katika tumbo la mama yako. Mwenyezi Mungu amekuneemesha na amekutangaza, utatajwa dunia nzima mpaka dunia itaondoka kwa sifa ya ukweli uliokuwa nao. Mpaka Kaabu akaongopa, ya Rasulullah, hadha min indaka au min indillah, haya unaniambia wewe tu kunitia moyo au kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Asema haya ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakampongeza Kaabu, akatajwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo tukisoma aya hizi, waman yuti'i llaha war rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim
Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadaa was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wale walioneemeshwa minan nabiyin, kundi la mwanzo ni manabii, wasiddiqin, na wasadikishaji wasema kweli, miongoni mwao ni watu kama hawa Ka'b bin Malik, alhaqu ya'lu
wala yu'la alayhi. Baada ya kupata kisa kama hiki, naomba nieleze vitu viwili ambavyo ni khabar wa naba. Kuna kitu kinaitwa habari na kuna kitu kinaitwa naba. Khabar ni habari penginepo haina ukweli, lakini naba haiwezi kuwa naba mpaka iwe imethibitishwa kisheria. Hata vyombo vya habari kama hivi vinavyotumulika kisheria hasa haviruhusiwi kufanya kazi mpaka vifikie daraja la naba. Watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahdihima Fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq, wasomee watu wako habari iliyokuwa ya kweli ya watoto wa Adam kwa kweli kabisa, kwa haki kabisa, Habil na Qabil. Hapa kwa sababu habari hii ni ya kweli, Mwenyezi Mungu aliita naba. Amma yatasaalun, wanaulizana nini watu? Washangaa shangaa. Anin naba'il azim, anin naba'il azim, kutokamana na habari kubwa. Habari yenyewe ni ya siku ya Kiyama. Wa anna saata haqq, Kiyama ni cha kweli, sio anil khabari alazim, anin naba, anin naba alazim, habari. Kwa hiyo wasia wangu katika maneno ninayoyasema, Waislamu, vyombo vya habari ni kitu muhimu sana katika jamii, redio, TV na kadhalika, ni vitu muhimu sana. Matangazo ni vitu muhimu sana. Hivyo vya kidunia vyenyewe vina uhuru wao, lakini itakiwa vitoe naba, si habari. Waislamu, katika aya niliyoisema inasema, mmoja wenu akikuleteni habari fasikin, mbaya nzuri, fatabayanu, mzitafutie uthibitisho, mzitafutie uhakika, mzitafutie kadha wa kadha. Antusibu qauman bijahala, msije mkapatikana na mambo ya kijinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkapambaukiwa katika yale mnayoyatenda, mna majuto makubwa sana. Habari itakiwa zipatikane uhakika mkubwa sana. Na Nabii Allah Yusuf aliyaona haya zamani. Nabii Allah Yusuf alifasiri ndoto akiwa gerezani, lakini alipoifasiri ndoto hii akaambiwa anaitwa na mfalme. Alikataa kutoka gerezani Nabii Allah Yusuf, na alivyokataa akasema, sitotoka mpaka waulizwe, fama balu niswa, vipi wale wanawake, kwa nini walijikata mikono yao, waulizwe. Na aulizwe Zulaikha, kwa nini alileta hapa gerezani. Aligoma kutoka gerezani Nabii Allah Yusuf. Kwa kitendo kile Mtume asema, rahimallahu akhi Yusuf, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Yusuf. Ana hilmu wal ana, anajua mambo, hajui kukurupuka, ana busara, ana hekima, anatizama mambo mwisho wake itakuwaje. Nabii Allah Yusuf. Hata Mtume naye alikuwa zaidi ya hivyo, lakini ni tawadhu, anamtukuza mwenziwe. Ina maana Nabii Allah Yusuf alichoogopea, ameingizwa kwa kashfa ya kuingia gerezani na amezushiwa hadithu ifk ya kutaka kumbaka mke wa waziri, na alisema yule mke maneno ya uongo, fama jazau man arada biahlika su illa an yusjana au adhabun alim. Utamlipa nini huyu mtu anataka kumbaka mkeo, ila afungwe au apewe adhabu mbaya. Yusuf alijitetea, ya rawadatni an nafsi, yeye ndo alinitaka mimi. Nilimwambia hivi, maadallah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Najikinga kwa Mungu hayo unaotaka kuniletea, hakika yeye mume wako ndo bosi wangu, ameniweka nyumba ya kifalme, mimi sijawahi kukaa nyumba kama hii. Leo nimzinie mke wake. Innahu la yuflihu dhalimun, madhalimu hawafaulu.
Siwezi kufanya kitu hicho. Lakini bado Mungu akamtetea. Sasa nimeingizwa jela kwa sababu ya wakubwa, kwa ishu hiyo. Leo naitwa na mfalme, haraka haraka niende huko, watanitengenezea picha waandishi wa habari, makameramani. Alichokifanya Yusufu akasema la, kwanza waulizwe wale wanawake, kwa nini qata'na aydiyahunna, kwa nini walikata mikono yao? Waulizwe kwanza, halafu waulizwe Zuleikha kwa nini alileta hapa gerezani. Hao wakiulizwa, inshallah mimi nitatoka hapa. Lazima Mtume kamkubali ndugu yake Yusuf, na haya ni masomo. Wakaitwa wanawake wote gerezani. Fama khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi, elezeni ilikuwaje mlivyokuwa mnataka kumbaka mtoto wa watu. Walisemaje wanawake? Wallahi ma alimna alayhi min su qulna hasha lillah, wallahi hatujawahipo kumwona Yusufu akitutaka hata kwa maskhara, hatujawahi kuona. Ziko kamera pale, viko vyombo vya habari pale, na ile ni nchi na ule ni ufalme au ni serikali, ni government. Baada ya pale, kwa dakika chache sana, vyombo vilishaka attention, vilikuwa vitaka kuchafua. Jamaa anatisha, maana kuna ile headline hot, ile habari ya juu juu, abradha anawia, jamaa anatisha, unaona alitaka kumbaka Zuleikha huyu, kaenda jela na angetoka. Sasa alikuwa kwa waziri, kaenda kwa mfalme. Sasa si atabaka na mkewe, ndio tabia yake huyu. Lakini dunia ikajua kumbe Yusufu alisingiziwa, akayakamata magazeti ya udaku na vyombo vya udaku vikawa havikumchafua. Sasa leo hii kuna baadhi nataka mambo mara nyingi huwa yanaisha kwa kunyamaziwa, na tunafundishwa sana mara nyingi tunyamaze Waislamu, na kitu kadri unavyozidi kukiongelea kinapata power, hakiishi milele. Na Muislamu mwenye sifa ya peponi hana ghili, hana fundo. Lakini kama utazungumza katika kuokoa jambo, na tumeambiwa fattaku mawaqi'u tuhuma, vyanzo vya kutuhumiwa tuviepuke, lazima tuzungumze kusafisha njia, ni mambo muhimu sana. Mzungumzaji wa mimbari jinsi alivyo, huwa Mwenyezi Mungu alivyoomba khutaba, ukizungumza nasaha zako kunapatikana katika mustamiina makundi takriban matatu. Kuna kundi la mwanzo, ile appearance yako, jinsi ulivyovaa, ulivyokaa, zinatokea chuki from nowhere, wanakuchukia bila sababu, inakuwa ni hasadi tu katika nafsi, ni maumbile ya kibinadamu. Kuna kundi la pili halichukii, linasubiri utasema nini. Kama utapatia hapo, linapata hasira kubwa, najiona kasoma, asome wapi yule. Kuna kundi la tatu linasubiri zalla, telezo, aibu iko wapi, pale ndo linatafuta kundi hili. Sasa ulama wanasema binadamu katika hali zote lazima waseme, katika zuri watasema na katika baya. Ama yule mtu ambaye alikuwa anatafuta apite mbele azungumze, watu wote wamridhia anachokisema, hakuna hata mmoja ambaye ashawahi kufikia malengo hayo, si mtume, si nabii, si sahaba, si mwanachuoni, si nani, hilo halipo hilo. Kwa hiyo binadamu lazima waseme, lakini pia wana haki ya kusema kwa haki. Katika mimbari hii adhimu, hii ni mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, hapa ni makama ya Bwana Mtume Muhammad. Hakuna binadamu asoteleza, asokosea. Kipindi tulichopita kuna nasaha tuliitoa nyuma, ama innamal a'malu binniyat, mambo huzingatiwa kwa nia. Dini tuliokuwa nayo ni damu za sahaba. Sayyidatna Aisha aliungana na sahaba wakubwa katika vita vinaitwa Aljamal, wanakwenda kupigana na Sayyidina Ali. Pale walikufa takriban sahaba 10,000.
Wakafika kijiji kinaitwa Abwa. Hapo mama Aisha alibwekewa na mbwa. Kubwekewa na mbwa yule, akauliza ishi hadhihi qarya, hichi kijiji kinaitwaje? Kinaitwa Abwa. Akasema kinaitwa Hauab. Akasema kama hapa ni Hauab, kwa hakika nirejesheni, sitaki kupigana tena. Akaambia kwa nini na wakati watu wanasikiliza rai yako, wewe upo pamoja na Muawiya ibn Abi Sufyan? Akasema walaqad sami'tu an rasulillah, nisikia kutoka kwa Mtume. Ni hadithi marfui ya mama Aisha alalima alfaqiha siddiqa, ana elimu mama Aisha, asema nilimsikia Mtume
Akisema mmoja katika wake zangu atakuja
kuungana na kundi ovu, kundi baya, fiatun baghia, kundi la upotofu. Tena atakwenda mpaka kijiji kinaitwa Hauab, mke wangu huyo atabwekewa na mbwa akiwa ameungana na kundi hili. Na kundi hilo ndani yake alikuwepo Sayyidina Talha radhiyallahu ta'ala anhu, Zubairi radhiyallahu ta'ala anhu, Saad ambao ni ashara almubasharuna alladhina bayauhu tahta ash-shajara, Talha al-Fayyaz wal-Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abdurrahman Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yawm. Wote walikuwemo wakiongozana na mama Aisha. Mama Aisha akasema leo nafika Hauab nabwekewa na mbwa, kwa hiyo hili kundi halifai, ni kundi la motoni, kwa hiyo ninakuombeni mnirudishe kundi hili halifai. Watu wa Sarfa wakatokea hapo sasa. Viapo vya mwanzo takriban 40 katika Uislamu vikaanzia hapo. Hapa sio Hauab, hapa ni Hauaba, hapa ni Hauabi. Alimradi mwisho wakaona hatoki, wakamtisha. Sasa wewe unang'ang'ania, Ali kashatoka na jeshi anakuja kukumaliza hapa. Ikabidi aondoke. Walipigana pale takriban sahaba 10,000 walikufa na tabiina wengi walikufa pale. Naam, walikufa kwa hakika. Na Talha na Zubairi waliobashiriwa pepo nao walipotea pale pale. Lakini kutokamana na nia zao za kheri ni katika kutafuta haki. Sayyidatuna Aisha yuko peponi na Sayyidina Ali yuko peponi na Talha yuko peponi, wala hatasubwa na sahabi wala msiwaseme kwa ubaya. Na simulizi ya vita vyote hivi Mtume alivisimulia sana, alivisimulia. Ali alipotoka hapo akaenda kupigana tena jeshi jengine na Muawiya huko kuwafuata pahala panaitwa Sifini, ni pahala katika vita vile ikatokea kutaka kushindwa Sayyidina Ali. Kwa mwishoni alitaka kushinda, lakini baadaye alitaka kushindwa kwa mbinu iliyotumika, siwezi kuisema, tutakawilisha maneno, nitapoteza pointi yangu. Lakini mwisho katika kundi la Sayyidina Ali likusanyika makundi mawili. Kuna watu walisema tuache vita, akiwemo yeye mwenyewe. Kuna kundi la pili sema tuendelee vita. Miongoni mwa watu waliosema tuendelee ni Ammar bin Yasir. Ammar akaendelea kupigana akauawa na kundi la Muawiya ambao yuko waziri wake Sayyidina Amru yuko kule, Amru bin Asi yuko ndo waziri wa Muawiya, na watoto wake Muhammad bin Amr wako pale, na Muhammad bin Amr akauawa Ammar. Watoto wa Amru bin Asi wakamwambia, umeona tumemuua Ammar? Asema kwani kumuua Ammar ndio kitu gani? Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati tunajenga msikiti wa Madina akasema, mwanangu Ammar, wenzio wanabeba jiwe moja moja, wewe unabeba mawe mawili, utaweza? Kisha Mtume akasema, mtizimeni Ammar, yad'u an-nasu ila alkhairi wa yad'uhu ila an-nar, anawaita watu katika kheri, wao wanamuita katika shari. Ina maana anawaita watu wa Muawiya katika kheri, wao wanamuita katika shari. Kisha Mtume akasema, sayaqtuluka fi'atun baghia. Haya maneno ya Mtume, litakuja kukuua wewe kundi ovu. Ammar kuambiwa maneno haya alisisimkwa na mwili, akaambia Muawiya, unaikumbuka hadithi ya Mtume na si ndo tumemuua huyu? Siasa ilikuwepo tokea zamani. Muawiya akasema, alokuambia tumemuua Ammar nani? Unakuwa mzee.
Ammar kauliwa na Sayyidina Ali, asingemleta katika vita tungemuua. Ikavuma Ali kamuua Ammar, kwa hiyo kundi lake ni ovu. Na Ali akajibu, kama mimi nimemuua kumleta vitani, mwaonaje nasi tukisema Mtume kamuua Hamza kumpeleka katika vita vya Uhud itakuwa ni sawa? Lakini wote walikuwa wanatafuta haki zile nia zao, wote wakapelekwa peponi, mpaka sasa wako peponi. Nia, lakini walitofautiana. Tulifikisha ujumbe kwa nia zetu, tunaamini Mungu atatulipa. Jamii ikapokea vibaya. Hatukupaniki, hatukuhitaji kumshambulia yoyote atakayesema, kwa sababu ana uhuru wa kusema. Mimbari hii tukufu ya Bwana Mtume pengine angekuwepo tusingesema. Wiki iliyopita nikaizungumzia mada maalumu inahusiana na hasad wal ain, inazungumzia husda. Ni mada katika kumbukumbu yangu kupitia vyombo hivi vya habari nimeizungumza takriban mara mbili au mara tatu. Mada ile baada ya kuizungumza watu walikaa kimya, na ilikuwa inalenga kuifundisha na kuifahamisha jamii moja, mbili, tatu. Katika ile mada nilivyoizungumza kipindi cha nyuma, maana ya hasad na maneno ya wanawachuoni, mpaka nikatoa ubeti unasema ma minal usudi, hiyo ni jamu taksiri, antujiba alkilab, si kawaida ya simba kuwajibu mbwa wakibweka. Niliizungumza zaidi ya mara tatu, niliitoa katika hutuba ya Ijumaa. Hakuna mtu aloshtuka kwa sababu inalenga jamii na maisha tunayokwenda nayo. Lakini hivi sasa ndo maana unakuta hata fatawa au fatwa zina wakati. Fatwa pia zinaenda na wakati. Kuna pahala kwa wakati huo ukitoa fatwa ni sahihi, na kuna pahala ukitoa fatwa mara nyingine si sahihi. Asariku wasarika faqtau aydiyahuma, mwizi akatwe mkono. Lakini kuna kipindi mwaka njaa Umar alisema mwizi asikatwe mkono, hakuikhilifu Qur'ani, ni wakati. Sasa juzi, kwa sababu kila siku nahisi vipi nitafanya fikra na mazungumzo katika jamii, nikaona kutokana na mambo yaliyotokea kidogo, pia Waislamu tuwafundishe husda. Nikiwa sina maana kwamba nimehusudiwa, sina maana hiyo. Nisihusudiwe kwa kipi? Maanake kama ni wenye mali wako wenye mali zaidi yangu, kama ni elimu wapo wenye mali zaidi yangu. Tunaye Dr. Sule atasema kidogo, lakini kilele cha jambo kiko hapa. Kuna jambo nilimalize, niliweke vizuri, uwe ndio ujumbe wa leo, tusemeni inshallah. Kwa hiyo haturudishi mambo nyuma, lakini tunataka kuyaweka vizuri. Tuna imani, tunajua tumebeba roho za watu wengi, hususan mimi katika nasaha zangu Waislamu, naamini mnanipenda na mimi nakupendeni, na ninatamani kupendwa na watu wote na watu wote niwapende, lakini tunapendana kwa ajili ya Allah. Nimeeleza fadhaili za dhikri, maneno makubwa makubwa. Kuna watu wamenitambua kwa mambo yale, na wengine wakaniota ndoto kubwa kubwa, hata mimi sijai kuziota, niko mbinguni nafanya kadha, na watu wananiota sana. Na wengi wakasoma hekima na busara kupitia mimi, hasa katika kanwa langu, maneno ninayoyasema, na ninatarajia na mimi kumwomba Mungu ninayoyasema, hekima, busara, uvumilivu, kutokutukana, kushambulia, iwe kuanzia kinywa changu na nijipambe na sifa hizi. Lakini nimeisoma aya ya Allah ikisema, fala tanaza'tum, msizozane, msiradiane, msitukanane, kwa sababu zitakufa nyoyo zenu. Ndio faida ya mizozo, kutupiana maneno, wayadhhiba rihakum, na ile nguvu yenu ya pamoja kama walimu itaondoka. Mwalimu asimchafue mwenziwe, kwa sababu ile thika anamuondoshea uaminifu katika jamii.
Na jamii ni watu walikuwa wakimwamini watakuwa hawamwamini tena, hatimaye atamweka mazingira ambayo si mazuri, si mabaya. Hivi vyote hivi ni vitu ambavyo ni hadhar na ni vitu muhimu sana. Sasa sizungumzii vipindi vinavyonichukua hapa, isipokuwa wanyonyaji wanaodownload katika simu zao, katika malaptop yao. Kuna tabia kidogo unakuta inakatwa habari, sio naba, ilipoanzia juu kwa juu inaunganishwa na habari ya shekhe fulani, inaonekana shekhe huyu kamshambulia shekhe fulani. Hapa ni kuwagombanisha ulama, na hili si jambo zuri, na hapa halileti natija wala faida katika Uislamu wetu. Usione kwamba ukimtukana mtu naye hana vya kukutukana. Sasa unamkuta mtu anasemwa maskini, naye unamwona anaanza kujibu, pengine hata hakujibu, pengine ni mazungumzo ya zamani yamekuja yakapachikwa. Kuna kitu kinaitwa headline. Ukumbuke mtu mwenye online yake, miongoni mwa maslahi kwa online yake ni kupata viewers wengi, subscribers wengi, ndo inamlipa. Kwa hiyo kila kukicha watu wa habari wanatafuta news, mambo mapya makubwa. Ukisema mbwa kamng'ata binadamu, hii si habari, bali habari itakuwa binadamu kamng'ata mbwa, hiyo itakuwa habari. Kwa hiyo inatakiwa maneno tata, shawishi, vurugu kidogo, fulani afanya kitu kadhaa. Haya hayajengi. Waandishi wa kawaida tu wanaruhusiwa kushtakiwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano kama wamekuchafua kwa jambo ambalo wewe hukulifanya. Sasa watu wa dini wanaochukua media za dini wao itakiwa zaidi waepuke fitna kati ya walimu, kwa sababu mnajengea mazingira mabaya. Kuna baadhi ya walimu na wapenzi wamenipigia simu za kunipa hongera, lakini hongera zile si za kweli. Tunakushukuru, kumbe na wewe unajua kusema. Haya, nimesema nini? Umemsema shekhe fulani, shekhe fulani. Abadan, abadan, mi huwa sijibu na wala si tabia yangu, sikufanya hivyo na niliwakatalia. Si hizi online zangu mkazitizama, watu wamedownload katika simu zao wakaandika pointi pale tu. Si kawaida ya simba kumjibu mbwa atakayebweka. Na wakati karibuni kuna klipu imetoka kidogo, watu imewaingia sintofahamu, wenye kusema wamesema nao kwa nia nzuri, alafu mtu kasema ukatia na yale maneno, inaonekana kijana mdogo huyu leo anamshambulia baba kama huyu. Basi tumuheshimu ule umri wake na elimu yake, wengine walimu wetu. Sababu elimu inazunguka, elimu inakuwa inazunguka. Lakini kuna maneno mengine, mtu kutafuta kujulikana kwa lugha ya leo ya kisasa, hata katika kamusi na imani haipo, inaitwa kuitakiki. Ile lugha tu kuibadilisha ile, ikija mtu akisikiliza kutoka mwanzo haina shida. Tulisema baadhi walihisi pengine tunatafuta umaarufu kwa klipu kama zile. Unajua umaarufu analeta Allah. Nikasema lugha ya leo inaitwa kiki, lakini nikajenga swali, asotaka kiki ni nani? Hata Mungu anataka kiki na mtume anataka kiki. Mtu akisikilizia tokea mwanzo ataelewa, lakini ukikata maneno ukaandika pale tu hata Mungu anataka kiki, lazima jamii isitambue. Tumesoma kule katika Suratu Dhariyati, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuomba majini na binadamu ila waniabudu. Tafsiri ya Ibn Abbas yasema illa liya'rifuni, liwahiduni, liya'buduni, ili wapate kunitambua. Yani Mungu pale anataka atambulike, ajulikane. Sasa ukichukua lugha ya leo, unajua lugha ndo zilivyo, ukitaghayyar, ukimwambia mtu babako yule ana feel poa, yuko wapi baba yule pale? Lakini lugha ile ile ukiibadilisha kidogo, mume wa mama yako yule, maneno yale yale, lakini atakuwa hakubali. Ndo kule tukaoneshwa, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Hiyo ra'ina tu na ndhurna tu, angalia ni neno la kawaida, lakini kwa sauli ilichukuliwa vibaya, Mwenyezi Mungu akalikataza. Watu walikaa kimya, lakini ukidownload na Mungu naye anataka kiki, inaonekana hii ni jeuri. Sasa Mimi kwa kweli najua watu katika zuri watasema na katika baya pia. Mara nyingi tunapata fursa, tunapitia komenti kabisa. Miaka takriban 10 katika shughuli ya dawa hii, mashaallah, nikitazama zile komenti, kama mtu ataponda kidogo 10 kwa mmoja, na mimi nafurahi, zinanitia nguvu na ninatizama maoni ya wale. Lakini mara hii baada ya kutoka vipande vipande vile, wewe una uwezo wa kumradi shekhe fulani, mimi nilikuwa nakuamini, kumbe una paniki namna hii. Mara ya kwanza nimeoga matusi mengi sana, lakini waliofanya vile bado nawasamehe. Na hao mashekhe wetu mimi nasema waendelee, kwa sababu wakisema ndo wanatukosoa na sisi tunakaa sawa, hatuwalaumu, na hakuna hata mtu mmoja nakdan amesema vibaya. Kwa hiyo wale wenye dhana wametukanwa, si kweli, isipokuwa watu wa habari wajitahidi, si kwangu mie tu. Nilipofuatilia habari nyingi, naona hata baadhi ya mashehe vimechukuliwa viklipu fulani fulani, ikiingia mawasim, pengine Ramadhani anaanza kushambuliwa shekhe fulani, unakuta jambo lilipita mwaka jana halikusemwa, likiingia mwaka wake kwa vile vipande vipande linaanza kukurupuka, mashehe wanasemana. Kwa hiyo na mashehe nao nawaomba pia wawe makini na media zisiwanyanyase, tunawategemea sana. Kwa hiyo pengine ile klipu ya juzi iliyotoka, mimi nasema ina kheri, kwa sababu imenijalia kwamba nifikishe ujumbe kwa wanahabari. Tucheze vizuri na mitandao, lakini wanawazuoni hata pia luhumul ulama masmuma, kuwasema vibaya wanazuoni ni dhambi kubwa, kuwasengenya ni dhambi kubwa. Tuwasikilize, tuchukue maneno yao mwanzo mpaka mwisho, tupate faida nayo na tuwazanie kheri. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao leo niliona nikuambieni ndugu zangu wa Kiislamu, ili zile thika zenu na imani zenu mnazotuamini, niseme binafsi sikupaniki wala sikuchukia. Nitachukia vipi? Manake jambo lile nahisi limekuwa ni faraja kwangu. Pengine kuna mtu alikuwa hanijui, shughuli zangu zikawa zimetangazika kwa uwezo wa Mungu kwa njia ile. Kwa hiyo bado kazi tunafanya, na nasema kuanzia leo alokuwa amekamilika ni Allah, lakini mimi binafsi dunia nzima iniseme imalize, siwezi kujibu kwa sababu sina fursa ya kujibu, sina fursa ya kujibu. Na hao wote walosema katika vipindi kuhusu mie, nikiwatizama jinsi walivyo, ule umri wao, labda mimi naingia mara tatu, na pengine wana miaka 100 kuisoma dini, miaka 100 hawajafika, miaka 50 60 wanasoma dini, utawalinganisha na mie? Hatuwezi kuvunja heshima zao, bali tunawapongeza, tunawapongeza. Wameona pasipofaa, pengine wamerekebisha, na ndo hivyo, si tunayachukulia maneno yao kwa wema. Sasa si tunachukua mpaka maneno ya mashekhe. Na kwa taarifa fupi, bado tunawafanyia ziara kama walimu wetu na bado tunawakirimu. Kwa hiyo wale walionipa kheri nyingi, hongera, umeradi, mimi si radi. Hata Qur'ani yote ni radi, lakini Qur'ani ina hekima jinsi inavyoturadi. Na mara nyingi dawa za radi za kuradiana hazina ikhlas, zinatengeneza chuki baina ya watu. Kwa hiyo waandishi, watu wa simu wanao download wasigombanishe baadhi ya wanazuoni. Nilimuona mwanachuoni mmoja mpole akizungumzia mambo ya tabligh, ameongea maneno mazuri. Nimeona mada yake ile imekatwa, imeunganishwa na shekhe mwingine ambaye hakubali kabisa tablighi. Nikasema ama hao wanagombanisha, alafu wenyewe ni marafiki wanaelewana kweli kweli, lakini kwenye mtandao wanaonekana wanasemana. Ili si jambo zuri, ndio mitandao tunaenda nayo. Kwa hiyo nitake udhuru na nimkaribishe kidogo dokta aseme na sisi tupate fadhila zake, lakini insha Allah mimi nyote nakusameheni kwa ajili ya Allah, na pale tulipodhaniana mabaya pia tusameheane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajazakumullahu khair.